Naweza kusema ni mwaka wenye mafanikio makubwa. Orodha ya mafanikio ni kubwa kuliko urefu wa mwaka wenyewe. Kwa hiyo napenda kusema kabisa kwamba mafanikio ni makubwa kuliko urefu wa mwaka wenyewe. Jambo la kipekee ni uwezo wa mama kusikiliza. Uwezo wa mama kusikiliza ni mkubwa, na pengine anasikiliza zaidi kuliko anavyosema, na hili ni jambo zuri kwa kiongozi. Na uhuru wa watu kutoa maoni yao ni mkubwa, japo kuna watu ambao ni kama kuku aliyefungwa muda mrefu. Ukichukua mkasi ukakata ile kamba, anaweza kushinda hapo amesimama, anafikiri bado amefungwa. Kwa hiyo kuna haja ya pengine kutamka kwamba uhuru upo wa kutoa maoni. Ushauri kwa mama, bahati nzuri kauli yake mbiu ni kazi iendelee. Ningetamani kazi iendelee katika maeneo hasa muhimu matatu. Eneo la kwanza, yeye kama mlinzi wa uhuru wa wananchi aendelee na kazi ya kulinda uhuru wa wananchi katika kutoa maoni. Na jambo la pili, kwenye eneo la uchumi, amefungua milango na wawekezaji, lakini kukaribisha wawekezaji bila kurekebisha sheria zinazoweza kuhatarisha mitaji ya uwekezaji, nadhani hili anahitaji bila shaka ameshaanza kulishughulikia, kwa sababu ni risk sana kuwa na mitaji isiyokuwa na ulinzi. Na la tatu, sekta binafsi ilipata shida sana huko nyuma. Kwa hiyo nafikiri mazungumzo yake na sekta binafsi ili kuweza kuboresha uchumi na uweze kuingia mifukoni mwa wananchi, nafikiri itakuwa ni jambo jema.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.